Ya mawe.
Naambiwa mmetoka jijini Mwanza, wengine wamefika saa 7 usiku, wengine wamefika saa 3 asubuhi. Mmepitiliza kwenye hamasa moja kwa moja. Hii ina maana gani kwenu? Ina maana gani kwa Simba?
Ndio manake ubaya ubwela kaka. Kwanza wale wote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu chumvi ya dede. Kama kawaida yangu leo nimeripoti kanisani kama kawaida. Nimeingia misa ya kwanza kama kawaida, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema safi. Mimi niliingia jana usiku. Nimewahi ibada kama unavyoona mzee wako amepasi milioni. Kwa niko fani, niko moto, jambo linakwenda, jambo ndio wenyewe wenye Simba, Simba ndio sisi pamoja na wengine wote ambao hawaitaki lakini lazima wataitaka. Kuna dada kichumvi ya mawe. Tumejipanga, tuko fani.
Simba imefanya maajabu mengi sana Benjamin Mkapa. Na sasa hivi mpo katika kombe la shirikisho, mnakutana na Bravos kutoka kule Angola. Kitu gani ambacho Simba Ulaya unaweza kuambia mashabiki wa Simba na ambacho mnaamini nyinyi timu yenu ya sasa hivi inaweza kwenda kufanya?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nalipongeza sana technical bench na mwekezaji wetu na viongozi wangu kwa kutengeneza usajili wa hali ya juu. Kazi yetu kubwa sana sisi mashabiki ni kuja uwanjani kwa wingi kama wachezaji wa 12. Kwa hiyo kama mimi naomba washabiki tukate tiketi kwa wingi sana, tuje uwanjani, tukate tiketi kwa wingi, tuje uwanjani kwa ajili ya kusupport timu yetu. Kwa hiyo na imani kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa chumvi ya mawe. Na imani kabisa tutafanikiwa. Tukate tiketi kwa wingi. Target ni watu wakate tiketi. Tukate tiketi kwa wingi, tuje kuona pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam kuna daleki. Hii haipigwi zuku mselebende, hii inapigwa pira sapeda chumvi ya mawe.
Ngoja nini hapa kuna mashabiki wa Simba. Ngoja na mimi nicheze. Ngoja na mimi nicheze. Bwana, kuna master ambaye kwenye staili ni hatari sana. Huku unacheza. Tunafanya uwanjani huku unacheza. Staili hizi huwa mnatumia muda gani?